Nini? Huyo mtume aliona ataniweza mimi, na nilimwambia mimi siwezekani, mimi ni mwamba, mimi ndo yule mwana ibilisi ambaye aliyeshinda mbinguni na akatupwa hapa duniani. Na kwa hivyo siwezi kubali binadamu wa kawaida waishi kwa amani hapa duniani. Na siwezi kutoka ndani ya mwili wa huu kijana, liwalo na liwe, mimi nitafanya dhambi nyingi zaidi hapa duniani, sababu nishajijua tayari. Hata nikienda mbinguni nitachomwa moto wa maumivu zaidi. Kwa hivyo mtume hawezi kunifanya kitu chochote, hawezi kuthubutu hata kushindana na mimi ama anidhuru. Ikiwezekana ni yeye ndo naweza kumdhuru. Kwa hivyo sina time, sina muda wa kucheka na binadamu hayawani hapa duniani. Lazima watajuta, watajuta kuzaliwa, watakiona cha mtema kuni, watajua kwa nini, kipi kilichomtoa kanga manyoya. Hivyo basi hakuna lolote ambalo mtume anaweza kunifanya. Mwili wa huu kijana una nguvu na ni mwili wa ushujaa, na pia nguvu alizo nazo huu kijana siwezi kubali kabisa kutoka ndani ya mwili wa huu kijana, sababu nikitoka ndani ya mwili wa huu kijana sitapata mwili mwingine wa kujihifadhi na kuendelea kufanya kazi zangu na kumwaga damu hapa duniani.
Mwana Ibilisi, nilikuambia kila mahali uendapo na kufuata, na hata wafanyikazi wako wote kaa ukijua nishawamaliza. Sasa hivi bado wewe tu nikuangamize. Na hii ndio siku kubwa takatifu wenye tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu lazima leo tukuweke chini, upende usipende, na lazima utoke ndani ya mwili wa huyu kijana Ben. Huyu kijana Bernard umemwangamiza sana, umetumia mwili wake kuwatoa watoto wengi kafara, na siku hii ya leo utajuta kuwa humu duniani, mwana Ibilisi. Haijakuwa ni rahisi, vita vimekuwa vikali na umekuwa pingamizi sana kwa kazi, kwa sababu kazi zako lazima ziangamizwe. Na huyu kijana Bernard unayetumia mwili wake lazima aweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Najua si kupenda kwake mwana Ibilisi, lakini liwalo na liwe, siku hii ya leo lazima tukuweke chini mwana Ibilisi.
Hilo naloliwaza silo, na nikwambie kitu usichokijua. Mimi nimekataa kutoka ndani ya mwili wa huu kijana. Kwa hivyo basi hakuna lolote ambalo unaweza kunifanya wewe mtume, na vinginevyo usichokijua, mimi ni mwana ibilisi na nina nguvu kukuliko wewe mtume.
Umenielewa?
Kama yule mkubwa wenyu tulimuweka chini, wewe ni nani mwana Ibilisi? Unajigamba sana.
Kuna tofauti ya mkubwa na mimi. Alafu kitu chengine usichokijua, unakosa kuelewa, yule alikuwa mwanamke, mimi ni mwanaume. Hivyo basi hakuna lolote ambalo unaweza kunifanya wewe mtume.
Upende usipende, lazima tukuweke chini mwana Ibilisi. Wacha kwanza nipige magoti, nifikishe sala kwa Mwenyezi Mungu kabla nikuangamize, kwa sababu umewadhuru watu wengi sana humu duniani mwana Ibilisi.
Piga magoti, hata ikiweza ulale kabisa, uombe sala zako, lakini hata ufanye nini,
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mwana Ibilisi, sala zimeweza kumfikia Mwenyezi Mungu, na sasa hivi nimeongezwa nguvu zaidi mno.
hakuna lolote ambalo unaweza kunifanya, hata ongezwe nguvu maradufu. Mimi siwezekani bro, siwezekani,
Una uhakika uwezekani mwana Ibilisi?
nina uhakika siwezekani, na hakuna lolote ambalo unaweza kunifanya.
Kwa hivyo una kiburi sana mwana Ibilisi.
Sio kiburi tu, ninajigamba.
Na hizi kazi zimekufikisha wapi hivi? Kwa sababu unaona sasa hivi
Huyo anayejiita mtume lazima atajua ajui, atakipata cha mtema kuni. Yesu anajigamba, Yesu anajiona ako na nguvu, Yesu anajiona amebarikiwa. Mimi hawezi kunishtua kwa namna yoyote ile, na la zaidi akiendelea kunifata atajua ajui, nitamwangamiza arudi huko alikotoka. Yes, mimi ndo yule mwana Ibilisi ambaye nililetwa huku nchi kavu nije kunyanyasa watu wasio na hatia. Hivyo basi watajua hawajui, watajua mimi ni nani, kwa maana wakilia hao kwetu kule baharini huwa ni furaha yetu kubwa, na tunasherehekea sherehe isiyo kifani. Na kwa yote hayo, nguvu zangu zinaendelea kuongezwa siku baada ya siku. Kwa hivyo mtume anayejiita mtume aliyeitwa na Mungu hawezi kunifanya lolote. Mimi ndo shetani mwana Ibilisi. Alimuua yule mwanamke akadhania mimi ataniua kirahisi kama yule jini mwanamke aliyemuua.
Mimi siwezekani. Tofauti yangu na yule aliyemuua, mimi ni shetani wa kiume na najiamini kwa lolote. Niko tayari kwa lolote litatokea. Lazima nitoe kafara bila hata pingamizi. Mimi ni nani?
Mwana Ibilisi, nilikuambia kila mahali unakoenda lazima nikufuate, na this time round nimekuja kukuangamiza, upende usipende. Sijafurahia jinsi umekuwa ukitumia vijana ukiwaragai na pesa zako kidogo kidogo, ukiwadanganya eti unawapa kazi nzuri nzuri.
Lazima niwadanganye na pesa, sababu pesa ni vitu vya dunia na ukikosa utatumika. Ndio maana vijana wengi wanadanganyika, kwa sababu kufa maskini ndo wanachukia.
Kwa hivyo unafurahia vijana wale ukiwadanganya kwamba unawapa pesa, kisha unawapa mihadarati tofauti tofauti ili waweze kuzitumia na haziwasaidii katika maisha. Ni kwa nini usiwafunze kuhusu Yesu Kristu,
Unanitajia Yesu Kristo mimi? Yesu Kristo ndo nani? Mimi simjui Yesu, simjui mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu?
Sisi tunaabudu miungu yetu ambayo iko katikati ya bahari. Nadhani umenielewa.
Kwanza kaa ukijua leo nimekupata pale pazuri pa kukuangamiza, kwa sababu nimekupata msituni. Na isitoshe kule baharini umekuwa ukijigamba kwa sababu ya yale maji ya chumvi, eti hadi unanibwaga ndani ya maji ukidhani utaniweza. Ole wako mwana Ibilisi, kwa sababu siku yako ya mwisho imefika kutoka humu duniani na kuachana na watoto wasio na hatia ukiwatoa kafara.
Mambo ni mawili. Wewe kikaragosi unayejiita mtume,
Eti unaniita kikaragosi mwana Ibilisi?
ndio wewe ni kikaragosi. Sasa basi, mambo ni mawili, mimi ama wewe. Mmoja anapaswa kubaki, lakini wewe akili yako inayokudanganya, akili yako potovu inakuonyesha wewe unaweza niangamiza mimi. Hujui unahatarisha maisha yako.
Wewe mwana Ibilisi, nimekuambia leo ndio siku yako ya mwisho. Kwa hivyo kaa ukijua lazima utoke ndani ya mwili wa huyu kijana Bernard.
Hilo wazo nalowaza unajidanganya. Mimi siwezi toka ndani ya mwili wa kijana, nimeganda mpaka nizeeke naye, sababu najua nikitoka ndani ya mwili wa huu kijana, najua nitaungana na nitateketeza nguvu za giza zilizozingira hapa duniani. Kwa hivyo sitoki ndani ya mwili wa kijana, hata ufanye nini,
Wacha kwanza nikuanzie na ibada mwana Ibilisi, ndio utajua haujui.
hata ufanye ibada, hata uimbe kwaya, hata ulie machozi ya damu, huwezi nifanya lolote.
Ohero wanyithinde Maria mamuhero wanyithinde. Ohero wanyithinde Maria mamuhero wanyithinde. Olochonwa wanyithinde Maria mamuhero wanyithinde.
Ohero wa nyithinde Maria mamu ero wa nyithinde.
Umeamua kunipigia makelele? Acha na mimi niimbe nyimbo ambayo huwa tunaimba tukiwa kwenye mkutano wetu kule ndani ya bahari.
Salive mama, salive mama, salive, salive, salive mama, salive Maria, salive mama yo.
Illuminati, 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 Illuminati.
Salive, salive, salive mama wa.
Freemason ndo kila kitu hapa duniani. Hicho ndicho ninachoamini. Freemason ndo yaweza kufanya mtu aishi maisha mazuri.
Mwana Ibilisi, funga bakuli lako.
Wewe kikaragosi, ukome kuniita mwana ibilisi. Una mamlaka gani wewe kikaragosi? Wewe ni kinyago tu.
Kwa hivyo unajigamba na Illuminati na Freemason.
Ndiyo sababu hiyo ndo inafanya mpaka watu wanaweza kuendesha magari ya ndoto zao.
Si lazima magari, bora uko uhai, unafaa umshukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Na siku hii ya leo lazima nikutoe ndani ya mwili wa huyu kijana Bernard.
Siwezi toka ndani ya mwili wa huu kijana, hata ufanye nini. Sitoki ndani ya mwili wa huu kijana. Mwili wa nguvu, nitoke niende wapi?
Lazima kwanza upokee kichapo kwa sababu unajigamba sana mwana Ibilisi.
Jaribu tuone.
Siku hii ya leo imefika ya kukuangamiza, na nimejawa na nguvu nilizopatiwa na Mwenyezi Mungu ili siku ya leo nikuweke chini. Umejigamba sana ukiwa kule baharini.
Puh! Bure kabisa wewe unayejiita mtume. Puh! Hamna lolote, hamna lolote. Oh!
Umejigamba sana mwana Ibilisi, na siku hii ya leo lazima nikuondoe ndani ya mwili wa huyu kijana Bernard, upende usipende.
Sitoki. Oh! Oh!
Mwana Ibilisi, umekuwa ukijigamba sana na umekuwa ukitumia mwili wa huyu kijana Bernard ili kumwangamiza na kumfanyisha kazi za kuragai wenzake. Kwa hivyo siku hii ya leo lazima utateketea. Wacha kwanza nimuokoe huyu kijana Bernard, kisha nikuteketeze. Lazima ndakuteketeza usiku huu wa leo, lazima utateketea. Ndugu Bernard,
Yes.
jambo.
Salama, sijui nawe. We ni nani?
Unaweza niita mtume kwa sababu natumia mwili wa huyu kijana Leon, na siku hii ya leo nilikuwa nimekuja kuangamiza pepo lililokuwa ndani yako.
Na hapa nimefika vipi? Na hilo pepo liko wapi? Mbona sioni kitu mimi?
Usitie shaka, ndakuelezea kila kitu, kwa sababu hata hapa najua hujui jinsi ulivyofika. Watu wako nyumbani wanakulia sana, hawajui ulienda wapi.
Na siku hii ya leo unafaa ushukuru Mwenyezi Mungu zaidi kwa sababu umeweza kuokolewa na kutolewa mikononi mwa mwana Ibilisi aliyekuwa ni pepo mbaya ndani ya mwili wako.
Nimeshukuru sana Mtume Leon.
Naam.
Na kwa yote haya naombea sana kwa Mwenyezi Mungu awazidishie nguvu watume wote aliowatuma hapa duniani, wazidi kuokoa binadamu wanaonyanyasika hapa duniani, sababu mateso niliyokuwa nayo, maumivu niliyokuwa nayo, sasa siyasikii tena. Nimejua sasa kuna Mungu.
Ni vizuri sana kwa sababu Mungu anataka umfanyie kazi na umjue zaidi na umjue yeye alituma Yesu Kristu humu duniani ili awe mkombozi wa maisha ya wanadamu wote humu duniani. Kwa hivyo usitie shaka, kijana Bernard.
Amen. Na kwa yote hayo Mtume, kabla hujamaliza, hivi utaniacha hapa peke yangu ama utaondoka na mimi?
Lazima niondoke nawe tuelekee kanisani ili uweze kuoshwa kwenye kichwa na maji matakatifu iliyobarikiwa, ili pepo hilo lisije likarudi tena na kukuangamiza.